Hali ya usalama ya mkoa wa Tabora kwa ujumla wake ni shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujiletea kimaendeleo. Jeshi la Polisi kwa mkoa wa Tabora limeona picha mjengeo iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilibeba kichwa cha habari, mkuu wa kituo cha polisi Tabora amuomba msamaha Heche baada ya vurugu. Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linawataka wananchi waipuuze picha mjengeo hiyo, kwani ni ya uongo na yenye lengo la kuwahadaa wananchi. Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora halina mkuu wa kituo cha polisi Igunga wa aina hiyo, anaitwa Daudi Paulo Delimi ambaye ana umri wa miaka 49. Huyu ni mkazi wa Mbagala A wilaya ya Igunga. Mtuhumiwa huyu amekamatwa na tunaendelea kufanya naye mahojiano kwa sasa ili kujua alioshirikiana nao kuandaa picha mjongeo hiyo hasi na potofu na kuisambaza ili hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Makusudio yalikuwa ni kupotosha umma. Kama unavyofahamu kwamba jeshi la polisi linao utaratibu wa kutoa taarifa zake, ambapo kwenye ngazi ya mkoa msemaji wa jeshi la polisi ni kamanda wa polisi wa mkoa. Kwa hiyo kilichotokea ni upotoshaji mkubwa wa umma na hatua stahiki zitaenda kuchukuliwa za kisheria. Mimi nikemee vikali watu ambao wanafanya udanganyifu huu kwa umma, na mtu huyu sio mtumishi wa jeshi la polisi ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na hatua stahiki zinakwenda kuchukuliwa kwa maana kwamba amejifanya kuwa mtumishi wa jeshi la polisi.
Hello, hujambo mwana Universe, karibu tena katika chaneli zetu za Mzawa Media pamoja na Tupatane TV. Taarifa kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora. Sasa kabla sijaelezea kiundani zaidi, nemu tuzungumze kwanza. Kamanda wa Jeshi la Polisi amezungumza kuwa kuna video chafu ambayo imesambaa kuhusiana na kamanda wa Jeshi la Polisi akimuomba msamaha John Heche. Amesema tuipuuze, sio ya kweli, ilikuwa inaleta taharuki kwa ajili ya kupotosha wananchi. Sasa tuanzie hapo. Iliyosambaa sio sauti, imesambaa video. Na video ilikuwa ikimuonesha. Sasa ngoja kwanza hapo kabla mimi sijazungumza, kwa sababu wewe pia uliona bila shaka hiyo video kwamba kamanda wa Jeshi la Polisi akimuomba msamaha John Heche. Ilikuwa ni video na ilikuwa imeandikwa kwenye title. Sasa hiyo kwa sababu sio sauti na sio ya kweli, kwani aliyekuwa anaonekana kwenye video ni nani? Tunaanzia hapo. Wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Mzawa Media na Tupatane TV. So ile clip uliona, naomba tusaidizane kujua aliyekuwepo pale alikuwa ni nani kabla hatujaendelea na mazungumzo. Baadaye nitarejea sasa tuendelee na mazungumzo kama kawaida. Asante sana mwana Universe.